Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hamjambo wote, hamjambo tena. Munaweza kumbuka siku nilipita hapa nilianza na walaga neno moja. Tulisema kwamba tuko naenda huko kwa ajili ya kuzuia adui asifike hapa, na wakati tulienda kule kazi tulifanya ya mingi sana, na ndio maana pamoja na maombi yenu, pamoja na Mungu na serikali yetu, kuko victoire. Wazalendo oye! Felix Tshisekedi oye! Ndio tuko hapa, tuliona tulikuja na mission mbili, inaweza kuwa hata tatu, lakini nitasema hapa mission mbili. Mission ya kwanza tulikuja hapa ni kwa ajili ya kuangalia namna gani sécurité ya population wote wenye kuwa katika territoire ya Fizi na vile ya Baraka, tuhakikishe kama kuko usalama hapa kwetu. Ese neno ya pili, tulikuja sababu ya kuzika mzalendo mwenzetu mkuu ambaye anaitwa General Anyemba Jamari. Tulienda kumuzika Fizi. Ese ile ndio mission yetu, na kulingana na sécurité au usalama wa vile ya Baraka na territoire ya Fizi mzima, tulisema kwamba sisi tulikuwa Luvungi, tulipambana vita sana, vilivyopita huko vilipita huko, lakini sasa leo tuko fasi wanaita Makobola. Adui alipenda kupenyeza akuje aingie mpaka ku territoire ya Fizi, lakini pamoja na serikali yetu tulibaki chini tukasema kwamba haitawezekana kamwe tena AFC M23 iendelee kwenda ku territoire ya Fizi na kwenda Kalemie, sababu ilionekana kwamba, na ndio maana mimi nilikuja kusema kwamba nitawapa habari mzuri ya kuwaonyesha kwamba kuna watu ambao ni wabaya zaidi, walikuwa wakijigamba wanapenda Fizi, wanapenda Kongo, lakini hawapendi Kongo. Kuko mtu mmoja ambaye kuhusu sécurité yetu kama inaharibika katika nchi ya Kongo na katika territoire ya Fizi, Uvira na nafasi zingine, mimi nawatajia wa garçon watatu. Wale wa garçon watatu ni wa garçon wenu nyinyi Wabembe, mwenje mliwazala nyinyi, mwenje mlizala Joseph Kabila, ule mlimchagua mara mbili, franga yote alipata.
Nyinyi ndio analeta hii vita, analeta vita ni Joseph Kabila, ndio analeta vita. Franga mingi alipata Mkongo. Alors mshahara wenu sasa awatupie mabombe, awaue, anawaletea vita. Joseph Kabila alisema kwamba yeye ni artisan de la paix, alijitapa ni artisan de la paix. Haiko hivi? Yeye ni père wa demokrasi, ile demokrasi ambayo inasema mtu atatumika mula wa kwanza anachaguliwa Tshisekedi, mula wa pili anachaguliwa, ayamaliza mandat yake tumupige vita. Ndio vile demokrasia inasema. Pourquoi ile chama yabo ni chama gani? PPRD yabo isingechagua mutu kusema ataingia kuma élection mu 2028. Pourquoi basingechunga Tshisekedi amalize mandat yake? Kama alikuwa banamupiga vita, banamupiga vita kukosa gani yenye alifanya? Kuko siri ndani, na ile siri ndani napaswa kuwaambia nyinyi, sababu watu watoke ma confusion.
Ndio. Ndio.
Ese, tuko sebene hapa?
Ndio.
Sebene kuko mchanganyiko wa raia yote, kabila zote ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Tunapenda kuambia siri, na hii siri mujue hayo kwa ukweli.
Ndio.
Mu 2009 tulifanya conférence de paix pale Goma. Mimi Yakutumba nilikuwa parmi les seigneurs benye balikuwa ba signataire ba accord de paix ya Goma 2008 2009. Accord ilikuwa signé le 23 mars 2009. Mwa ile accord tulifanya ya kusema kwamba vita ishe, ile ma accord tulifanya kule ilikuwa ya yuluyulu. Baadaye sasa Joseph Kabila akatuma délégation yake Addis Abeba, bakakwenda kukutana na CNDP. CNDP njo ile chama ya Banyarwanda, mnasikia vile?
Ndio.
Bakaenda kufanya ma accord secret wapi? Addis Abeba. Na kule Addis Abeba balienda kufanya ma accord secret. Nitawaambia article moja balisikilizana ya mubaya sana. Article balisikilizana kule ni kusema kwamba Sud Kivu na Nord Kivu, ML nani CNDP ipewe Sud Kivu na Nord Kivu igérer pendant 8 ans. CNDP ya Banyarwanda ipewe Nord Kivu na Sud Kivu igérer pendant miaka 8. Son Excellence Felix Tshisekedi anakamata pouvoir 2018. Alors ikakuwa kusema kwamba bwana, tunakuachia na wewe donc usigner hii ma accord yetu tulifanya kule. Tshisekedi alichaguliwa, na kama alichaguliwa, alichaguliwa na peuple congolais. Comment est-ce que anaweza kukubali apane Nord Kivu na Sud Kivu miaka 8, Banyarwanda baendelee kugérer ile miaka 8? Donc ile ilikuwa projet yenye baka napanga juu ya kwenda kufikia ku balkanisation. Kama banaongoza ile miaka 8, gouvernement ya Kinshasa isifike hata siku moja sur le plan financier, sur le plan politique, au kutia ba administrateur, ba gouverneur, gouvernement Kinshasa haikukuwa na accès kama banapewa ile miaka 8. Finance yote bakuwa bakamata banapeleka Rwanda. Alors ile ndio ilikuwa plan ya ile miaka 8, na kama banagérer batu pendant miaka 8, kule mwisho kwenye balikuwa napenda kwenda kumalizia, balipenda kumalizia kusema kwamba banjo baonyeshe population baada ya miaka 8 munapenda sasa tufanye nini? Alors ba influencer population ikubali kufanya balkanisation, na ile balkanisation yao tayari baliétendre territoire yao kusema kwamba il faut ulia kukamata Sud Kivu na Nord Kivu, banaongeza province ya Ituri mule ndani, banaongeza province ya Manyema mule ndani, banaongeza province ya Tanganyika mule ndani. Ule ya province mbili inakuwa province tano. Alors ile mipango yao ni kusema bacréer État, ile État ambayo itabeba Mutusi ndio atachunga, na Mutusi wa kwanza Alipaswa kupewa ile État alikuwa ni Joseph Kabila. Voilà le plan. Unanifuata hivi?
Ndio.
Donc Joseph Kabila ndio alipaswa kuwa premier président wa ile État ya ile 5 province yenyewe mimi nasema hapa. Banaita République des Volcans. Alors, wakati Son Excellence Felix Tshisekedi alijua siri yote, akasema mimi wa Tshisekedi sitakubali kupana hata santimetre moja ya udongo wa Kongo. Kama leo beko napiga Felix vita, banapenda kumwimposer au kumshurutisha kule kudoa beko naenda kumshurutisha akubali kupana ile miaka 8, hii province tano zote zikuwe sous gestion ya bale batu. Ile ndio mission yenye Joseph Kabila aliifanya pamoja na Kagame, ndio walikuwa mission na occidentaux, ba impérialistes occidentaux. Sababu hii eneo wanasema kama ni scandale géologique. Alors il faut hii eneo yote baoccuper pour que bakuje sasa hapo baanze kuexploiter librement sans contrôle. Mali yetu ndio vita tuko tunapigwa. Voilà pourquoi Tshisekedi yeye alisema kwamba niet, sita céder. Joseph Kabila akaambia M23 muzushe vita, tumwimposer vita, na kupitia ile vita tukikamata province mbili tatu, atakuwa obligé kusigner na kubapa ile miaka 8 mugérer ile eneo yote. Ndani Tshisekedi anapambana sana hii yote miaka hii, ndio secret ya vita yenye iko. Kama mtu anakuja kukwambia sema no, Tshisekedi anafanya mauvaise gouvernance. Kabila alifika hapa, alifanya 18 ans ku pouvoir. Alikuja hapa wakati mlimchagua, akabaambia kwamba atafanya cinq chantiers. Muniambie chantier moya. Alitaja route, alitaja maécoles, atatia eau, habitat, atafanya électricité. Muniambie muzile cinq chantiers, chantier yenye alifanya hata moja tu mtaji. Sasa muniambie ile bonne gouvernance yenye Kabila alifanya, yenye kuna corriger Tshisekedi ya kufanya. Et d'ailleurs, pour votre information, kama Tshisekedi leo akufanya kitu na hayafanya kitu, c'est parce que kwanza mandat yake ya kwanza wanaanza kumupiga vita. Donc tunasema budget yote inaingia kuvita. Voilà pourquoi wakati ya vita atafanya nini? Projet zote alikuwa nazo zinasimama zote, pour que angalie namna gani atalibérer nchi, pour que nchi isikamatiwe en otage. Na kitu tawaambia kwamba maréalités ya vita iko mingi. Wandugu wapenzi, tunakuambia sisi hatutajitapa hapa. Huyu banaita hapa, banamuita Kasimbire Makanaki. Ese huyu muorganisation zetu, coordination ya bazalendo ya Sud Kivu, yeye njo commandant second observance. Tuko na coordination politique yenye bwana Nalo Vumbwe kwa Nalo Vumbu Kibambara, huyu njo iko coordo mu politique. Coordination yetu iko na coordination militaire et politique ensemble. Nalo Vumbu Kibambara. Kama ukiangalia mzuri, hii coordination yetu inaangalia fasi mingi.
Mungu awabariki.
Tunasema ni coordination ya Sud Kivu mzima.
Ndio.
Tunaangalia Mwenga, tunaangalia Shabunda, tunaangalia Kalehe, tunaangalia fasi zingine kule. Alors iko coordination kubwa ambayo inaongoza wazalendo wote. Kama tunasema Kibambara na Luvungi, c'est-à-dire tunasema FABB. Hauna, mnasikia?
Ndio.
Sisi ku niveau wazalendo, FABB, CNPSC, parti.
Yake wanaita parti gani moshe? MDP na zingine zote tunajiunga sisi wote pamoja kucombattre agression. Na population yote yenye kuwa Sebele inapaswa kuiga mfano huu ambao ni umoja. Hatutapenda huku nyuma kubazi ambao tunategemea kwa kupiganisha vita kule, huku nyuma tena kukuwe vita ingine ya kikabila. Ese huku nyuma kunapaswa kuwa kimya, population ikuwe en paix, watu yote. Donc tuko napiganisha vita, tulibakia kule hivi, tuko nasema na hapa tulibakia kule, na wakati tulibakia kule Makobola, kulingana na nini nitabambia pourquoi jeshi ilitoka kule ikakuya inakimbia. Jeshi haikukimbia kitu kingine. Wakati tuko napambana vita ku niveau ya Kamanyola, niveau ya Luvungi kule, donc sisi tulikuwa napambana vita vya chini kwa chini, alors kukakuwa troisième dimension. Kama tunasema troisième dimension, c'est-à-dire c'est la dimension aérienne. Banzetu bakatumikisha madrone kutoka Rwanda na kwa Joseph Kabila akanunua madrone za mingi kutushambulia na madrone. C'est-à-dire à 5 km tuko kule tunaanza kuwa bombardé na madrone, watu wanakufa mingi. Bana bombarde, watu wanakufa mingi. Voilà repli yenye tulifanya kutoka Luvungi kufika Uvira na tukapoteza Uvira. Sasa gouvernement, wakati tulifanya marevendication ku gouvernement central, gouvernement banduku inakusinziaka aila lake. Ese gouvernement nasinziaka aila lake. Gouvernement ikapata marapports kwamba banabakia kule ba Yakutumba ele consort na wengine bote banabakia kule beko abandonnés. Gouvernement hapana, tusiseme gouvernement, chef de l'État son excellence Felix Tshisekedi akadonner ordre kusema armée itoke Kinshasa inaingia Kalemie, Kalemie ordre bateau nani Baraka, Baraka pour rejoindre Yakutumba et les autres Makobola, bote bakaturejoindre Makobola, armée ya Congo. FARDC oye! FARDC oye! Armée ya Congo ikakuja kwa wingi, alors ikatuunga mkono. Tulikuwa tuishi heshima sio wengine. Naomba Mungu, mimi niliomba Mungu nikasema, Mungu, eske utaniacha koma? Na mimi niko mtumishi wako. Mungu akasema utapata jibu. Haleluya! Niko kwa Munene, mimi adui ananifuata mpaka kwa Munene. Naangalia naona adui anakuya. Adui kukuya hivi na vikosi navyo vinakuya hivi. Tupige sasa nyama. Tukapiga nyama milima yote. Ese tulifukuza adui kutoka Munene, na pale kwa Munene njo kwenye le 16, ilikuwa le 16 Décembre, njo kwenye Anyemba alifia muvita ya Mumai, akapita na kufa. Alikufa tête haute, alikufa ni héros Général Anyemba Jean-Marie. Alors kwa kukomboa nchi nécessairement damu ya watu ilipaswa kuvuja, sio yeye tu, kuliko FARDC walikufa, kuko watu wengi walikufa, lakini sasa tuliweza kutosha adui, kumwingiza Makobola, tukamshambulia Makobola na tukamuondoa, tukampeleka mpaka Katongo kule Uvira, Kigongo. Na kwa leo hii tuko napigania mu milima ya Kigongo mpaka leo hii. Ese armée yetu inapanda mu puissance kubwa sana, pamoja na sisi wazalendo ambao tuko soutien ya armée ya Congo, tunafanya kazi kwa umoja derrière le chef de l'État son excellence Felix Tshisekedi. Tutamuunga mkono mpaka siku zake za mwisho, mpaka mwisho.
Donc hii nchi ni nchi ya Wakongomani. Tshisekedi ni Mkongomani wa baba na mama, na yeye anatetelea nchi ya makambo yake. Na sisi wote, population yote ya Uvira, ya Fizi, ya wapi, ya Kongo mzima, ya Bukavu, tunapaswa kuunga Tshisekedi mkono. Tshisekedi tunamuita yeye ndio mzalendo wa kwanza. Mzalendo wa kwanza ni Tshisekedi, Felix Tshisekedi. Tumpigie mikono. Mzalendo wa kwanza ni yeye, alikatala hata pana santimetre hata moja ya udongo wenu. Na batu ambao bagarso banapenda hii udongo inyang'anyiwe na Banyarwanda, mtabambia ni Joseph Kabila ndio wa kwanza, garso wenu. Nehemia Mwilanya ndio wa pili, garso wenu. Loboko Byakombe ndio wa tatu, garso wenu. Ndio watu watatu hapa ambao ni mashetani, wale ni mashetani wanapenda kuangamiza watu huku, ni mashetani wale, ni watu wa kuona huku kupiga majiwe. Ese! Ese! Na wanapita huku wanakoma na M23 yapo, wanakoma na ule mvuta bangi Joseph Kabila wabo kule. Kimacho vyote vya Joseph Kabila ni ya vita vita iko na bangi iko na vuta. Ese! Ese! Mimi nawaambia hapa na napenda kuwaambia hivi, sécurité inapaswa kuwa nguvu sana huku. Donc mwenye peuple bote benye beko hapa, mtu mwenye atakuya Nehemia anasema hivi, kamata ule mtu peleka kuwazalendo, peleka ku FARDC yenye kuwa hapa, atafungwa, tunampeleka kwenye tutampeleka. Ese hatupendi kusikia jina ya Nehemia hapa, hatupendi kusikia jina ya Joseph Kabila hapa, hatupendi kusikia jina ya M23 hapa. Sisi bote tuko derrière son excellence Felix Tshisekedi. Ule njo premier citoyen ambaye tunamuita mzalendo wa kwanza, iko anatetea nchi isinyang'anyiwe na adui. Voilà pourquoi sisi wazalendo tunapaswa kuwa pamoja sisi wote. Kuko habari ingine nitaacha nawaambia hapa. Kama kuko mtu yuko na kamuvuma kake kusema na mimi niko chef wa groupe armé, na kama akukuja kujiorozesha, tunawapatia 72 heures, ni siku 3. Hakuna ka groupe kengine ka kusikia huko. Ese hii message niko nasema hapa, hii message niko nasema hapa, tayari region inajua, Kinshasa inajua, sous secteur inajua, secteur inajua, pamoja na FARDC na sie hapa tutashambulia ule mtu, na ule mtu kama atakimbia ataenda Tanzania, ataenda Tanzania. Atupende buma groupe hapo kuletaleta fujo. Watu yote wajiunge pamoja kwa coordination moja. Ese! Ese! Sibasahau na mwe hapana, niko tunawasahau na watu yote bakuwe aligné kukitu hiki kimoja, njo nguvu tutapata. Njo vile rais anasema bazalendo bote bakuwe kitu kimoja. Alors tunapewa kila kitu na kila kitu pour que tulibère Uvira, tulibère Bukavu, tulibère AFC M23 DG Minembwe, tulibère tuwatoshe fasi zote zenye beko. Ese mujikute tranquille, batoto baanze kwenda kwa masomo. Batoto baanze masomo. Mimi ndio nawaambia hapa, niko naona mbele, mimi naona nyuma, watoto baanze masomo, ba mwalimu beko hapa. Ese napenda kubapa neno lingine, hatupende kusikia barrière, barrière.
Unaweza kuniona mimi napita hapa, naenda Kikonde, naenda fasi fulani.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.